Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mchezo mwingine tena wanadondosha alama mbili, mchezo mwingine tena wanapata pigo la moyo, pigo kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Furaha inazidi kukata kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 20 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Baada ya sare ya Ihefu ya bao 1-1 dhidi ya Simba, sasa wanaendelea kushika nafasi yao ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Mzee wa Kaliua Oscar Oscar baada ya Simba kutoa sare dhidi ya Ihefu anasema nadhani klabu ya Simba ingetangaza tu rasmi kustaafu kucheza soka, kwa maana matokeo performance haviendani. Simba inacheza vibaya, Simba inarukaruka uwanjani, wachezaji hawakuna wanachokifanya uwanjani. Fred Michel, Saido Ntibazonkiza Inonga Baka Varane, ni wakati wa kuwapisha Simba Sports Club kufanya kile ambacho wao wanaona ni sahihi, ala sivyo watangaze kustaafu kucheza mpira. Performance ya wachezaji wa Simba inazidi kutia shaka kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Je, kwenye dabi ya Kariakoo ambayo inafuata dhidi ya Young Africans hawatasema wachezaji wameuza timu kama ambavyo dabi iliyopita baada ya kupiga goli 5-1 wakiwa kwenye kiwango kizuri wakasema wachezaji wameuza timu? Wakati huu watasema wachezaji wameuza mechi, viongozi wameuza mechi na watatimua kila mtu ndani ya Simba Sports Club kama wasipobadilika kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata, mechi ambayo wananchi kwanza wana hasira ya kutaka kuchukua ubingwa wao kwa mara ya tatu mfululizo. Pili, wana hasira wanataka kuwaziba Simba Sports Club. Wamekuwa wakiwasema vibaya wananchi baada ya kufungwa na Mamelodi Sundowns kwenye mkwaju wa penati hatua robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Lakini pia wana hasira ya kutaka kuendelea kumkandamiza wekundu wa Msimbazi kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Na tatu, wana hasira ya kuandika historia ya kumfunga goli nyingi ili kuweza kuvunja rekodi ambayo wameweka wao kwa wao. Unadhani tarehe 20 Simba wakiingia namna ambavyo wanaingia kucheza mechi za kawaida, kama wakiingia kwenye mfumo wa kocha Miguel Gamondi, unadhani Simba mnyama atakufa ngapi siku hiyo? Ama watangaze kustaafu kama anavyosema mzee wa Kaliua Oscar Oscar kucheza soka, ama waendelee kuomba siku zigande, siku zisikaribie, maana tarehe 20 sio mbali mzee. Hakika watu wataimba na kusaga meno siku hiyo.